Damu ina kirusi, nikiona tu nakwambia hii ina kirusi. Ugonjwa mimi naujua kuliko navyojua kula wali maharage. Unajua wali maharage unavyoula hauna mwiba. Unaona sasa na ninavyokwambia, tizama kwenye T. Unaona kwenye T ndio kuna dawa ya kuonesha positive. Sawa. Sasa na hivi vipimo vya wanavyotengeneza huku Afrika, mimi naona bado vina kasoro kidogo. Si unaona damu kama hukuweka jinsi walivyotaka wao, unaweza ukakuta majibu tofauti. Nilikwambia kama itakuwepo ni 1%. Nilivyoiona tu damu yako, unajua damu ya binadamu ina alama fulani kama rubi. Rubi unaijua?
Hapana.
Jue jekundu kama ile. Lakini inakuwa lekundu sana. Sasa damu ya binadamu iko vile, afu inakuwa nyepesi. Hata ukiitoboa inatoka katika mfumo ule. Ikiwa sasa imevamiwa na kitu kingine, inakuwa kama ina weusi.
Yeah, hiyo sawa.
Ina weusi.
Weusi nishakuona.
Sasa nikwambia hapa hata tukiona, unaona, nikwambia itakuwa kwa 1%. Unaona mstari haukai, hauchori wote. Sasa hapa lazima tupime kipimo kingine. Sasa sijui kama hela ya kipimo unayo, haya.
Wala haina shida kabisa.
Basi tupime kipimo kingine, tuweke, tuone itatoka yote same same au itatoka vipi. Si unaweza ukajitoboa?
Nishakaziba tayari. Sitatoboa kwenye.
Niambie. Yes.
Haya, ingia kwenye WhatsApp yako, nimekutumia kazi ya Globe, ameshamaliza, nitakutumia link hapo.
Haya, na kazi kidogo nafanya, nitaangalia sasa hivi.
Haya.
Hayo maji. Chana kwanza kipimo.
Hiyo ndo ya kigeni ni hiki. Kigeni ni hiki kwangu.
Ya, vigeni ni vingi tu kwa madaktari wetu hawa.
Ndio maana na wasiwasi.
Vigeni ni vingi. Fungua kipimo. Andika kwanza tarehe, saa. Saa ngapi? Sema saa, usiandike kwa kubuni. Saa 3 na dakika 55.
3:55.
Fungua. Ya, weka.
Sasa angalia, jifunze kitu. Itizame kwa makini, wapi itaanza kustop.
Kwenye control.
Kwa nini inaanza kustop kwenye control kabla ya sehemu halisia?
Inaonekana nani nini tuseme lile virus unaweza kawa kidogo.
Sio kidogo, mafuta hamna virus, kwa sababu ikiwa ni kidogo inatakiwa kwanza ianze kupata hisia hapa, sense nyinyi mnaita. Inapata taarifa kwenye kituo hichi cha kwanza. Sawa, na ikipata taarifa lazima ichore, kwa sababu huku mwisho, huku vyovyote itakavyokuwa lazima itastop tu, kwa sababu ndio sehemu ya kama vile tunaita tuta. Ukifika kwenye tuta lazima ipande, isimame pale. Sasa hapa ni lazima usimame. Sasa hapa itaanza kujitengeneza kwa kuvuta, kujivuta, kujikusanya. Sasa tunataka tupate uhakika itachukua dakika ngapi, na hatukutazama dakika. Sasa hivi tuna dakika 7. Tuanze kuhesabu na dakika 7 kwenda, kwa sababu hii ilichukua muda mrefu. Okay, 58. Haya, sasa inaanza kutumia nini sasa iliyobaki kwenye mafuta. Na ndio maana watu wa namna hii inaambiwa wanywe sana chai. Chai hizi.
Sio vile vitunguu maji.
Kitunguu maji, kitunguu ile, lakini chai,
Maana mimi nilikuwa natumia sana sana kitunguu maji.
kitunguu saumu asubuhi na chai ya nini ya tangawizi, ndimu ile, ndimu unaiblenda ndimu yenyewe ile. Sawa. Ukishaiblenda ile ndimu unaweka kwenye ile chai na kijiko cha asali.
Chai kiasi gani?
Chai kama hicho kikombe hicho unakiona hicho hapo hicho. Alafu unaweka ndimu ile, unaiblenda yenyewe ile ndimu ile yenyewe. Sasa unaona huo wekundu wa ndani ya kipimo. Sawa. Huu ndio unaweza ukatengeneza sasa mstari, kwa maana inajitafuta. Na mtu mwenye virus hatakiwi ujitafute. Sasa huu umefika kwenye dakika 8 ndio unaanza kujitengeneza. Sasa mtu wa namna hii lazima umpe tena miezi 3 ili kuja, yani ukishaweka tu damu yake ichore tu pale positive. Kabla hajachora negative, ianze kuchora hapa positive. Huyo utamwambia tayari wewe ni mgonjwa.
Ndani ya dakika za mwanzoni, si
Dakika moja tu. Yaani ule mstari wa kwanza wa negative ulitakiwa usianze kuchora, uanze kuchora huu
kabla huu wa positive ndo wako unaanza na ndo kawaida.
wa positive. Na ndio kawaida. Sasa ukiona umekwenda mpaka umechora negative, alafu unakaa muda ndio unaanza kujitengeneza, huyu mpe muda, aidha umekosea kupima au mpe baada ya miezi 2 au mwezi mmoja ile aje.
Kwa sababu hata saizi hapa nashangaa mpaka sasa hivi bado
Ndio maana nimekwambia hii damu hii sio changamoto.
changamoto yake.
Damu hii ungetumia hizi nini chai ambazo nimekuelekeza, hii biashara isingekuwepo. Sasa unaona huu wekundu ambao uko juu ya kipimo, huu ndio unaweza kuwa unavutwa na simaku kutaka kutengeneza mstari. Sasa kama hukutengeneza mstari, inabidi tupime tena ndani ya masaa 12 ule mzunguruko wa damu, je, umepatia?
Ina rekodi. Ina rekodi
Mimi lazima nirekodi.
na sauti.
Sijui kama sauti kwa imeingia. Sauti inaweza ikawa itakuwa inaingia. Kata tu hiyo simu.
Kati.
Hivi tu bwana huwa na rekodi kwa sababu dunia hii wasiotupenda ni wengi.
Nadhani
Wanatafuta wapi uteleze,
lakini nikuulize tu kwa sababu ya hiyo simu.
kwa sababu mtu anataka uanguke sehemu atafute pa kukamatia, lakini hajui, hataki kukusaidia ili wewe ufanikiwe. Anataka uteleze ili akwambie, unaona sasa tulikuwa tunajua, tumechukua hatua. Wanafiki wakubwa. Kwa sababu mtu anapotafuta namna ya kutaka kupata kitu fulani, msaidie, kwa sababu akifanikiwa atamsaidia na mtu mwingine.
Atasaidia wengi.
Sasa sio Tanzania. Tanzania yeye anataka wewe uanguke au ukosee sehemu akupige mawe. Sasa unaona
Daktari, sikielewi kwa kweli.
sio kielewi, ndo mambo ya vipimo. Damu hiyo hiyo moja, huku inatuambia huku, huku inatuambia hivi. Sasa kazi kwako. Na mimi nilivyoona damu yako tu nimekwambia hakuna ugonjwa hapa.
Hivi ni kampuni ipo huku.
Nini?
Nilikuwa natafuta nanili yule manufacturer kampuni.
Maelezo si haya bwana, yasome tu kidogo kidogo utaelewa. Boksi silo, soma boksi.
Sasa ya nchi gani hii? Nashindwa kuelewa ya nchi gani.
Soma tu taratibu.
Imeandikwa kampuni. Kampuni yenyewe hapa.
Ndio nawasiliana nayo kampuni. Si kuna namba za simu hapo. Sasa unajua tumevuka zile dakika za uangalizi. Dakika za uangalizi ni dakika 5. Tumeshavuka. Bado hakijasoma positive. Na hivi vipimo vikishazidi ule muda wake vinaweza vikakupa majibu sio. Yaani kiwe ndani ya time.
Eh,
Hichi sasa tutakipeleka mpaka dakika ngapi? 25.
tano. Ye manufacturer anasema ni dakika ngapi hizi?
15.
Kama zile za after 20. Do not read results after 20 minutes.
Tuna dakika 14. Hapa tunaongeza dakika 10 sasa. Tupate 20 na tupate 5 ya ziada.
Basi sasa hivi imekuwa shilingi ngapi?
Nilipanda mno shilingi 50,000.
Mama akina mama. Na watu wanasafiri watafanyaje?
Hamna ujanja.
Hamna ujanja. Panda basi tu.
Mfano mimi hili ni lazima ile jana nitoke kazini niliunganisha.
Ulipanda lori au?
Hapana, ni basi kabisa. Sikuna basi ya kutoka Bukoba inafika pale saa 9.
Ah, okay.
Nilipandia Nzega.
Ah, Nzega, Nzega.
Mm.
Habari yako? Nzuri. Marhaba.
Naomba kuonana na wewe angalau ratiba yangu ilikuwa tarehe 24 ya mwezi wa 5. Lakini nimeona pia naomba ni cheki tu leo ili nione maendeleo zaidi.
Nawahi maana vipimo vyenyewe nibakia navyo viwili tu. Wahi baada ya sala ya Ijumaa tuonane.
Baada sasa hivi uko busy kidogo.
Niko ofisini, kama utaniwahi niwahi, lakini saa 5 naenda msikitini.
Maanake nishazoea kule msikitini.
Magomeni Usalama hapa kuna branch yangu hapa.
Ni kule tupenda kuchukulia dawa tu
Ndio kule kule penda shughuli ya dawa.
pale pale. Basi mimi nipande gari hapo.
Lakini saa 5 natoka hapa. Tizama muda wako. Saa 5 naenda zangu msikitini.
Na basi naweza hata kama nikifika nitakusubiri hizo dakika huo muda wa kwenda msikitini.
Okay. Tuna dakika 18 kwa maana ya 19 sasa. Tuna dakika 19.
Tayari ule muda wa kawaida umeshavuka.
Umeshavuka. Tunaongeza tu ziada. Tunachotaka kutafuta ni kuona je, kuna ishara yoyote ya neno positive. Tunaongeza 5, dakika 20 zimeisha. Tunaongeza 5.
Mm.
Kusema bwana.
Hapana, labda mwishoni.
Na mwishoni. Au kuja na mawani. Wakati mwingine macho yako mtu yaamini.
Na mage, unajua nabaki na shangaa matokeo.
Lakini nakwambia nilivyoona tu damu yako, unajua damu ukitizama kama una experience ya ugonjwa, ukitizama damu ya mtu tu unajua huyu, hata uso, unajua ukimtizama uso wa mtu unajua huyu mgonjwa.
Si mara nyingi wakati tunatizamia kwenye kucha, anakuwa vile amepaka aina.
Hapana, ile inakuwa kama alama fulani ya mstari hivi. Sasa ile sio, ile ni tabaka ya tatu ya ngozi ikianza kupata matatizo ndio ile inakuja.
Ah,
Sasa damu ikiwa imevaa lile wingu leusi likiwa kwa sana, utaona kuna kama dakika 3.
bado dakika moja.
Huko kwangu bado ngapi? Naongeza zingine mbili, hiyo dakika 25. Alafu mnasema oh, mtu akiwa positive hawezi kuwa negative. Sasa inakuwaje sasa? Mtu antigen labda unaharibu antigen. Sasa mtu anapokwenda kupima, anapokutwa negative, mnamuuliza wewe unakula dawa gani imeharibu antigen, ndio maana tumekuta positive. Madaktari mnachekesha sana. Yote ni kwa sababu gani? Unajua madaktari na wanasheria huwa na ile tabia ya kujiproud wao ni wasomi. Ndio tatizo la hawa watu.
Lakini ukija katika uhalisia,
Hamna kitu. Hamna kitu. Kwa sababu unajua ni nini? Wewe umesomea nini?
GP, General Practitioner.
Ulishafanya utafiti wa yale uliosomeshwa na mwalimu wako au unafanyia kazi yale yale ambayo uliosomeshwa na mwalimu wako?
Research mara ya mwisho kufanya ni ile ambayo tulikuwa tunajiandaa kufanya mtihani wa mwisho, ndio utafiti ambao nilifanya.
Ya, baada sasa ya kutoka ile shule.
Hapana, kwanza huo muda tu.
Hamna. Muda mwingi mnakuwa. Hello. Hello. Naam. Nakusikia mama.
Habari yako dokta? Jamani,
Salamu.
sijasikia sauti ndio maana
Niambie mama yangu.
kusaidiana shida. Nilikuwa na ndugu yangu alikuwa matatizo ya biashara.
Yeah, wewe uko wapi Arusha?
Dawa lazima kidogo hata kama
Hapana, hapana, hapana. Subiri kidogo kama sekondi 10 hivi afu nakupigia. Subiri kama sekondi 10 hivi au 20. Subiri dakika 5 6 hivi tutaongea.
Hapa tayari zile dakika ambazo tumezina nini.
Bado mi sekondi kama 5 hivi. Tayari.